Serikali wameendelea kutetea hotuba ya Rais William Ruto kuhusu ruwaza ya Kenya ya mwaka 2060, wakisema ni hatua kubwa inayoonyesha azma yake ya kuendeleza taifa kwa misingi bora na maendeleo. Akizungumza katika kaunti ya Embu, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesema ana imani kuwa Rais William Ruto atashinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 kutokana na rekodi yake ya maendeleo katika maeneo mbalimbali nchini bila ubaguzi wala misingi ya kikabila. Kauli hiyo imeungwa mkono na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula aliyesema nia ya Rais William Ruto ni kubadilisha Kenya kwa manufaa ya wananchi.
Go the full hope na useme ni kijana yetu na tumpatie support. Usikuje hapa useme ati oh, kijana yetu ako na shida. Hakuna shida Profesa Kindiki ako nayo. Shida yenye Kindiki ako nayo na ataweza kupata huko mbele, shida yake tu peke yake ni kama nyinyi mtamwachilia. Kama nyinyi mtasema baba yake na mama yake are of a lesser parents than other children from Mount Kenya region. I believe that what the president spoke about yesterday about the vision of the future of Kenya is extremely important. It's not a secret. Nilikuwa naona mtu mwingine akisema ata amepata siri, ata anajua siri yenye rais atatangaza. Future ya Kenya sio siri, na sio ati ni kitu rais alisimama jana jioni na akasema wacha nitangaze.
Msiachilie serikali yenu, ni nyinyi mliijenga. Nyumba yako ikiwa na ufa, huwezi kuibomoa, utafute nyumba ingine unairekebisha. Tunaomba ndugu wa mlima, hapa mmetunukiwa nafasi. You had the last president before William Ruto, sasa mko na deputy president kutoka hapa mlimani. It can't be any better than that. Ukiangalia serikali ya William Ruto, karibu nusu ya mawaziri wanatoka hapa mlimani. Kweli rongo? Karibu ma PS nusu wanatoka hapa mlimani. Kweli rongo?
Conversation that we are going to launch, the president is going to launch on August the 12th, does not belong to all those who are very old. It belongs to these people, these young people, the people that will be leaders in 2040, 2050, 2060. Because wakati Kibaki alianzisha ile Vision 2030, mimi nilikuwa university. Saa hii mimi ni katibu nikiongoza hiyo mradi ya kuwekea wananchi nini? Stima.